Yes, ndani ya episode 110 tunaendelea kusonga mbele. Mambo ni mazuri kinoma noma, ukiwa na idara safi ya Flavor himself, tunakula lumba taratibu ndani ya kitu inaitwa The Defender. Pale pale tulipokomea ni hapa, tunaendelea au wakiwa wanawaza kwamba lazima watafute watu. Ameona moja kati ya taarifa ya Bwana Brando kwamba hawa jamaa wamekuwa wakiiba pesa katika project mbalimbali za serikali.
Nakaw ng mga Guerrero.
Yaani pesa hao unaona wanatengeneza, labda kuna utengenezaji wa barabara fulani, labda mita kadhaa au kilomita kadhaa, na labda bajeti yake milioni labda 300 mfano. Wao wanapiga milioni zote 200, alafu 100 zile ndio wanatumia kujenga ujenzi mbovu. Wanawapatia watu ambao wanakuwa ni wakandarasi ambao na wenyewe pia ni wapigaji. Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini sasa hawa wakaona watafute watu ambao wanakuwa wanaumbua mabaya yao. Mmoja walimpata ni mwandishi wa habari na watafute baadhi ya watu.
Hahanap tayo.
Bibi anasema nitahandle hili jambo, nitamtafuta mtu mmoja anaitwa Abet. Na Abet ni mwandishi wa habari.
Nagsalita si
Hivyo Brando anaongea nini wapuzi wakubwa nye?
Laglag.
Mbona mwisho wa siku hebu angalieni baraa hili sasa.
Ako muling haharap.
Vipi kuhusiana na sura yangu kwa watu? Mimi nimepambana kutengeneza heshima bora.
Ito pa sa
Legacy yangu leo inaharibika kwa sababu ya upumbavu wenu. Mzee anawalaumu, anambia mzee, hata wewe ulipitia nyakati ngumu, lakini
Yung pinagdaanan natin na malulusot na natin.
tutaweza kuondoa haya matatizo. Ah, nini?
bayaan ni
Nyinyi ni wapuzi wakubwa, toka mwanzo mmekuwa ni wazembe tu.
nung panahon ko.
Hebu angalieni.
Ganito.
Mimi kwenye maisha yangu hili jambo halijawahi kutokea, hata kama tumekuwa tunaiba pesa za serikali, hatujawahi kutambulika tunaiba. Iba kijanja. Ukitaka kula na kipofu, sio mpaka umshike mkono.
Ang pangalan
Jina langu sasa hivi limekwenda kuharibika na siwezi kuruhusu mimi nikakaa tu eti nyuma hivi hivi tu.
na ganito ang iiwanan ko.
Rin talaga.
Yaani wewe ni mbinafsi sana wewe mzee. Unafikiria juu yako tu, mwanamke anamwambia. Yaani unafikiria jina lako na legacy zako tu, yaani ulisi wako eh.
Ikaw ang problema sa amin.
Mfikiria sisi eh? Wakati una matatizo, wewe funga mdomo mwanamke.
Focus
Basi tu focus kwanza kwenye matatizo, sio kugombana kwa sasa. What about me? Mimi ndio mea, ndio nimekanyaga tu pale kwenye kiti, issues zimekuwa kibao.
na to.
Kaka Roberto, hii ni aibu.
Embarrassing. Shameful, ma.
Yaani ni aibu. Ni aibu sasa.
Mahiya sa
Anasema hey, umekuwa ukifanya nini sasa kama unasema ni aibu?
si Brando.
Brando ameongea ujinga tu kwa sababu ni upuzi wenu.
Ninyo. Ya.
Yaani nyinyi mnaiba pesa kwa watu maskini eh?
Hirap. Masyado kayong
Nyinyi yani washenzi, mna tamaa, mnaiba mpaka kwa watu maskini. Sisi tunachukuaga pesa kwa watu wenye hela eh?
Ganito din naman ang
Anasema hata wewe ulifanya hilo jambo kabla, kwa unafikiri vipi? Tumejifunza kutoka wapi? Kwako. Nimekwambia funga mdomo mwanamke. Roberto, mwambie muangalie Miguelito na ufix haya matatizo.
mo si Miguel.
Sasa hivi sura yako watu wanatakiwa waione ikiwa imebadilika, kwa sababu na imani kabisa huyu Miguelito ni mshenzi, tunashindwa hata kumwamini eh.
Kailangan makita ang mga tao kay Miguel. Ng tao.
Hebu angalia, watu wamemwonea huruma tu. Akamwambia mzee, mzee nisikilize baba, nitegemee mimi katika hili, nitafix hili jambo, sitaruhusu jina la Guerrero liharibike.
Saan mo? Ayusin ko to. Ko ayaw.
Nitegemee mimi mzee wangu na upalako. Tulia mzee. Sasa akatoa bibi kumbuka skendo na mambo ya hapa na pale, mawazo mengi tayari anaambia mara yangu ya kwanza nakwambia baba, hakuna mtu aliye perfect.
Ah, labasin na.
Usinione mimi kama vile ni mtu ambaye ndio nimemesa hapo hapa kwamba mimi sifai. Kila siku naonekana mimi sifai tu.
Kamali.
Anasema nimefanya kosa kukuweka wewe kuweza kuwa mea.
Sakali
Niseme tu ukweli. Nimekaa na ndugu yako hajawahi kuleta mambo kama haya. Wewe ni mshenzi.
kung si Tanggol
Tanggol ndiye ambaye alikuwa kwenye position bora, hata angekuwa yeye kuliko wewe. Wewe ni rosi tu. Yaani wewe ni takataka. Mzee alimtukana mtoto wake, ili jambo likamuuma sana jamaa kuona kwamba yani hana chochote. Na ukweli hana chochote. Anaambia mzee, tafadhali usinikompare mimi na Tanggol mzee. Usinikompare, yani anajiona yeye ni bora afu Tanggol hafai.
Uwiin mo siya.
Naomba urudishe hayo maneno uliyoyaongea mzee. Unajua unanidatisha hapa, nimedata. Enough. Inatosha Miguelito. Baba anasema rudisha hayo maneno uliyoyaongea.
ko babawi.
Na akwambia siyarudishi ngo, na naendelea kuyaamini, na hakika haya ndio yanaendelea kusababisha Guerrero inashuka chini kwa sababu wewe ni takataka tu. Wewe unasemaje baba, kwa mimi ndio nimesababisha loss hapa nyumbani? Mtoto huku naye maskini wa Mungu anapata bleeding. Yaani maana yake sasa mimba inaanza kutoka. Hii ni hatari sana kwa sababu mimba ilikuwa haijakuwa na ameanza kuwa na wakati mgumu. Andaa gari huko. Wewe Roberto, naomba umshughulikie Elka.
Para kay Erika. Humarap sa mga tao.
Na kuna mtu mwingine anahitaji kukutana na watu.
ganap na
Usiende sehemu yote jamani, Elka ni muhimu sana. Sasa balaa hilo.
Sa mga
Ina maana kuna mtu lazima akaongee na watu. Sasa anaambiwa mimi nitaenda. Sio muda huu, usije ukasema unaenda kusimama wewe. Kila muda unapoenda kwa watu unaenda kumesa hapo. Umekuwa na lidomodomo, unaongea tu, unalopoka. Sasa Miguelito naomba uondoke na huyu. Beba huyu dada yako umpeleke hospitalini. Okay. Kwa hiyo akapewa jukumu la kumbeba dada yake ampeleke hospitalini.
Don't be scared.
Anaambia usiogope, usiogope binti yangu. Nitahakikisha kwamba mambo yatakuwa sawa. Nitakuja. Sawa?
She'll be fine.
Atakuwa sawa eti. Mfariji mtoto, mfariji haraka, mbebeni mpeleke hospitalini. Sasa wanambeba kumpeleka hospitalini kaka mtu, kumbuka akiwa na hasira. Anaambiwa ashughulikie dada yake aweze kufika hospitalini salama bin salimin. Sasa ukumbuke nje kuna sula zile za wazee wa Ngwasuma zinasubiria mtu kwenda kumtera. Ambaye wewe pisha huko. Pumbafu, kaa pembeni. Maskini wa Mungu dogo anafukuzwa. Anasema my baby, jamani mwanangu. Wewe tembeza chuma hiyo babake. Msafara kuelekea hospitalini sasa unaanza. Mzee naye inabidi aungane na mjukuu wake ili waende kwa sababu ili Santino apate nafasi ya kuwa na yule bibie. Sasa wanatoka wakati baba wajinga hao wanatoka. Ya tumeona eh? Sasa tulia leo tuoneshe show linatembeaje babake.
Kaya mo yan.
Anasema tafadhali mwanangu, hold on. Tulia hapo. Chuma zimetulia pembeni babake. Wanaangalia ndinga hiyo.
Bernard.
E bana Bernard wafuatao. Tembeza chuma. Bernard akawasha gari. Wanamuita Bernard lakini ni lock boy. Yajayo yanafurahisha babake ni skendo la kufa mtu. Mzee anaenda kuongea na watu kuwapoza, kuambia yale maneno ya yule bwana Brando sio ya ukweli, elelele mbwembwe zimeenda huku mara zimefika huku. Sasa watu wakaona wewe ulishatuchosha. Shatuchosha wewe. Hatukushughulikie kwanza. Sasa njiani kuelekea wapi? Kuelekea hospitalini ndio kuna balaa sasa. Wakati huyu naye anaendelea kwenda kukutana na raia sasa ili awaambie kilichozungumzwa na Brando sio cha ukweli, ili angalau kuwatuliza wananchi, kuwapatia kitu kinaitwa propaganda. Kwamba bwana hayo mambo ni wale ni maadui tu, wanapenda kutuharibia, lelelelelele. Si unajua tena mambo ya pia layo.
Ang unveiling ceremony
Bana watu walikuwepo hapa.
ng Mayor ng Maynila si Gustavo Guerrero.
Gustavo Guerrero
Sa pangyayaring ito,
mara nyingi amekuwa ni mhusika katika matukio kama haya.
ang tao.
Leo watu wengi wamejikusanya hapa na wengine waandamanaji wako hapa, labda pengine leo wataondoa madukuduku yao. Kuna watu wanaendelea kupata matatizo, kuna watu wamekufa kwa sababu ya zile ambulance na maneno mengi yamesemwa kwa ajili ya kwenda kinyume na familia ya Guerrero. Nafikiri kwamba tumejaribu kumtafuta Brando, lakini alikuwa ameshatoa maelezo yake. Sasa hebu tuangalie, amedai kwamba familia nzima ya Guerrero ni wala rushwa. Hebu tusikilize final say ya watu, yani maneno ya mwisho ya watu watasema nini.
Sa
Sasa hebu tuangalie nini kitakachofuata. Bana, ripota alikuwa anatoa taarifa yake na hatimaye ilikuwa live, na wakati huo bwana mkubwa ameshaona. Watu wameandamana, wamebeba majeneza, wameweka ujumbe wao, Guerrero Guerrero washuke watoke madarakani. Watu wanasema washuke washuke, familia ya Guerrero watoke madarakani. Wakati huo familia ya Guerrero kuna misafara miwili. Msafara mmoja ni wa vice mayor anaenda kutuliza watu. Msafara wa pili ni meya mwenyewe na mama yake wameongozana dada yake kumpeleka dada yake hospitalini ambaye alikuwa na mimba changa. Anaambiwa subiria kidogo bwana, tutaweza kufika. Mimi ndo ni stahili kwenda kuonana na watu, mimi ndo meya. Kwa nini mimi picha yangu ionekane? We tulia, hemu acha mambo yako. Miguelito hapa, acha kuongea ujinga, ni jambo la dada yako. Miguelito ajali juu ya Elka. Inatosha, anambia jamani, mwache kugombana mbele yangu. Yaani mtu ana stress ndio mimba imesababisha itoke, alafu bado anaongeza stress, wanagombana mbele yake. Msafara ndio huo hapo.
Paula mo sa mangyayari kay Erica.
Babu, natumaini mtoto wetu atakuwa salama. Ambapo usijali Santino, kila kitu kitakuwa sawa. Ni station fulani ngumu sana, ione kwenye TV tu, lakini binafsi inakuwa sio nzuri pale unaposhuhudia. Wewe bwana Po, changamka, tembeza chuma hiyo. Anaambiwa bwana mkubwa akimbize gari ili mambo yaweze kukaa sawa, lakini hawajui kuna mtu mmoja anaitwa Bernard mwenye jina fake anakuja na watu wa Ngwasuma. Bana, wakati meya watu wamemtoboa toboa pale, wanasema Guerrero ni washenzi, wauaji, watoke madarakani, wala rushwa. Yani maneno ni mengi yanayozungumzwa kwa sababu serikali inatoa fungu kwa ajili ya Manila, alafu wao waliopo pale wanatafuna zile pesa. Kwa hiyo shida sio serikali iliyopo madarakani. Shida ni wale viongozi wanaopewa kusimamia majukumu ya serikali ndio wanakula fedha. Hilo ndio tatizo. Wana maswali machache wanamuuliza bwana meya msaidizi, wanahitaji kuzungumza naye. Meya anaogopa hata kuwakutana watu. Mobu ya watu wameshasikia habari, wamepewa hadi ushahidi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo moja kati ya mitandao ya kijamii ndio inasambaza taarifa nyingi sana kwa haraka kwa sasa, kama inawezekana zikawa za propaganda au zikawa za ukweli, lakini zinasambaa kwa haraka sana kwa sababu ndio mambo ya uhuru wa vyombo vya habari. Haya, sasa watu wanauliza maswali, kilichosemwa kina ukweli? Watu kumbuka, wana ndugu zao pengine walipata matatizo kuhusiana na zile ambulance zilizoletwa feki, kuhusiana na yale vile vyakula vilivyoletwa vime expire. Kwa hiyo watu wana hasira bwana.
Inyo.
Aya, basi tunashukuru kwa kuja mzee.
Miguelito,
Lakini Meya Miguelito yuko wapi na Don Gustavo? Samahani, naomba msamaha kwanza. Don Gustavo na Meya Miguelito bwana hawataweza kuja kwa sababu wana shughuli muhimu sana. Kwa hiyo wameenda kushughulikia jambo jingine. Hapa huwa ni event fulani ambayo inaandaliwa pia na wageni rasmi huwa ni wale viongozi wa familia Guerrero.
deepest apology na dahil hindi na
Kwanza samahani kwa watu wengi kukusanyika ile eneo kwa sababu wanaendelea kuleta matatizo hapa.
Maraming
Basi nashukuru sana, hakuna shida. Ni kwamba tunaweza tukaanza. Basi sawa.
sisimulan natin agad ang ceremony.
Tutaanza seremoni yetu. Inaonekana kuna shughuli ambayo mara nyingi huwa wanaalikwa familia Guerrero. Na mara nyingi kiongozi anapoalikwa sehemu, waongo, waongo, jamaa kiana anamuona mtu mmoja hivi anaongea kwa sauti, waongo, waongo. Huyu ngoja tamshughulikia tu. Jamaa ameonekana katika jicho la vice mayor. Jamaa anasema waongo washenzi, waongo washenzi. Watu wanataka kuingia mule ndani. Nakwambia varangati linaloendelea hapa si la kitoto. Usitume mtoto. Watu wanasema familia Guerrero watoke katika ofisi zile za madaraka, waachie ngazi kwa sababu watu wengi wamekufa kwa sababu ya vyakula feki, walileta magari feki, magari ambayo yalikuwa yamechakaa. Sasa waandamanaji wameanza kuzuia kwa sababu unajua waandamanaji wanatumia barabara na barabara zile ndio gari zinapopita. Sasa kama waandamanaji wakiwa wengi, maana yake automatic baadhi ya shughuli fulani zinakwama. Hiyo ndio tatizo linaanzia hapo. Nini kinachofuata? Bana, ni waandamanaji wako hapa. Kwa hiyo ni ngumu mzee kusema tuwaondoe, na wao wanafosi si tusiendelee na safari. Wakati wakiwa pale wamezuiwa na waandamanaji, ndinga za kazi zinaingia. Bana, here we go. Kazi kazi mzee baba, shughuli inakwenda kuanza. Wanamuita Mr. Tangoli, amekuja na babake, na hii unaambiwa ni payback time, yani ni muda wa kulipa. Yani hapa wanapiga mtu mpaka kieleweke. Yes, niko na mtaalamu mwite Jackie 47 kama kawaida. Nakwambia HD video library and phone accessory zinapatikana kwake. Yes, lakini taarifa ya kwanza ni moja tu hapa. Movie kali zote ambazo unazihitaji kutoka kwake mkali mwite Jackie unazipata. Miendelezo ya kila wiki, picha za Kihindi, picha za Kizungu, HD movie unazipata pale, lakini policy za Bluetooth nzuri, USB za kutransfer data na kuchaji, lakini pia earphone na headphone zote zinapatikana kwa mtaalamu mwite Jackie 47. Lakini fast charger, extension, flash disk, memory card pia unazipata kwa mtaalamu mwite Jackie. Mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma ukiwa na mtaalamu Jackie 47. Anapatikana Pasiansi Mashineni mkabala na gorofani. Pale ndipo huduma yake ambapo anakupatia ewe mkazi wa Pasiansi na vitongoji vyake. Mcheke kupitia 0629 64 85 30 au 07 60 76 33 35 kwa huduma ya uhakika zaidi. Jackie 47 HD video library and phone access. Baki na mimi katika episode inayofuata.
Tozalaki kotambola.